Wananchi wa kijiji cha Mtulingala, halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, wamechoshwa na imani za kishirikina zinazofanywa na baadhi ya wanakijiji wanaosababisha kurudisha nyuma maendeleo ya kijiji kwa kuwafanya vichaa na kuwaua watoto wanaofanya vizuri shuleni. Diwani wa kata ya Kitandililo Bwana Imani Fute amesema siku kadhaa zilizopita vijana wa kijiji hicho walitaka kumzika mzee Abbas Mhelela akiwa mzima kwa tuhuma za ushirikina, akituhumiwa kumuua mtoto wake wa kidato cha tatu, huku pia mwanzo akiwa ametoka kumzika mwanaye wa kidato cha pili. Mkuu wa wilaya Njombe Kissa Kasongwa ameanza kulifanyia kazi swala hilo kwa kukiweka kijiji pamoja na mzee huyo chini ya uangalizi wa karibu wa mkuu wa kituo cha polisi Makambako na mshauri wa jeshi la akiba kwa ushirikiano wa kikosi cha jeshi cha 514 KJ ndani ya mwezi mmoja mpaka kijiji kitakapobadilika. Hii ni Ayo TV na mimi jina langu ni Amiri Kilagalila.
Binafsi hili jambo linaniumiza, linanitesa, linanifedhehesha, kwa sababu wanafunzi wanakatishwa tamaa wasiendelee kusoma. Tutapata wapi wasomi? Bado jibu linakuja, tutaendelea kutawaliwa na wageni. Watoto tunao. Kwa nini wachawi hawa jamani hawakomi? Kijiji cha Mtulingala huwa anasema siku zote tutabaki kuwa wa mwisho, tutafuga misitu isiyokuwa na watu wa kuishi. Tunaenda kwenye mpango mji, lakini sasa wachawi hao wanatukatisha tamaa, na si kwa wanafunzi tu, hata kwa wanyonge wasiojua kuzungumza. Ninapozungumza hivi sasa, mamangu anateseka sana. Ni mtu anayeumwa usiku majira ya saa 6, saa 4. Lakini ukijiuliza, hii ni homa ya Mungu kweli? Kwa nini Mungu watu waumwa usiku? Kwa nini wasiumwa mchana na asubuhi? Naamini ni imani za kishirikina. Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umekuja utusaidie katika hili, watu wabadilike. Mtulingala iwe ni Mtulingala ya mfano, Mtulingala ya kuigwa. Na mimi nakiri hapa mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtanitazama kwa jicho la pili, kama mtaniua acha nife.
Zika mtoto wa kidato cha tatu hapo chini, ndio siku niliposhuhudia vijana wa Mtulingala wakali. Wakaniambia, diwani, hatuziki baba, hatuziki mtoto aliyekufa, tunazika baba akiwa mzima. Niliwasihi sana, nikasema, nikawaambia itakuwa jamii ya ajabu. Na wao hawayapendi na wanakuwa wanayasema, lakini kuna wakati nafika, kuna wengine, ndio maana tunasema tutaomba kibali chako watupishe kwenye kijiji. Huyu kuna mtoto tulizika hapa, nadhani ni mtoto wake pia, alikuwa kidato cha, wakati alikuwa kidato cha ngapi? Naomba mnikumbushe. Cha pili. Nilikuja mwenyewe pia kwenye hilo tukio, nilikemea sana kwa sababu yule alikuwa anakaa kule kijijini Kitandililo, waliokuwa wanaishi nao walinieleza baadhi ya mazingira, nikajua ni imani za kishirikina. Niliwaomba wazee wangu hao, walikaa naye kwamba mumshauri aache mambo haya kama yapo ya mila ambazo zinaturudisha nyuma. Likaja tukio la pili, nadhani mambo mengine ndo haya, nadhani mtendaji wa kijiji anajua. Walimkamata yule mtoto, alikuwa form 4, aliyepata kichaa yule. Alikuwa anakwenda kwenye mitihani, mtoto wake pia akaruka kichaa. Aliporuka kichaa, aliyokuwa anaeleza ni hayo kwamba wao kwenye familia mila zinasema akisoma ni ama atakuwa kichaa au atakufa. Sasa yuko huyu wa kidato cha pili naye ameanza, ndio hoja zimekuja za wazi. Nadhani hili lilikuja kwa OCD na namshukuru pia OCD alichukua hatua. Na OCD tunashukuru kwa hatua zako zile, ndio mtoto yule yuko salama na sasa yuko shule. Yeye anapenda shule, lakini anachotueleza ni hizo mila. Sasa unapokuja kuzungumza matokeo ya darasa la saba, hivi sasa ninapoongea nimekuja kwenye kikao na wazazi wa darasa la saba, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shule yetu imekuwa ya mwisho. Sasa mimi huwa napata tabu kule halmashauri, na angalau wananifahamu kama diwani mwalimu. Sasa diwani mwalimu halafu anatoka kwenye shule za mwisho, ni jambo ambalo naumia sana ninapokaa na wazazi kwamba kwa nini sisi tunakuwa wa mwisho, kwa nini mnaharibu heshima yangu? Mmenipa heshima ya udiwani, nategemea na kule basi niongoze, waseme kata inayoongozwa na mwalimu hata darasani wanakuwa wazuri. Tatizo ni nini? Wanachonieleza mheshimiwa diwani, mengine ni haya ya uchawi, watu wanapata mfano mbaya. Kwa hiyo huyu kijana wa kidato cha pili pia ameanza kutishiwa kwamba ukiendelea na shule, na yeye anasema napenda kuendelea na shule, lakini sisi kwenye familia yetu pale iko shida, kama mtachukua hatua nitasoma, lakini ikifika form 4 nitakuwa kichaa au nitakufa. Kwa hiyo ndo hayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikasema hapana, nikifumbia macho haya na mimi kiongozi nikaendelea kuyaogopa nisiripoti na kwako, Mwenye hili eneo lililokabidhiwa kipande kila Mheshimiwa Rais kwa niaba yake, tukawaacha watu wa namna hii, maanake jamii pana inaharibika. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kujitoa kafara na tunachukua ujasiri, na sisi tunaamini hamna wa kulogwa hapa. Tunachoamini, tunataka hao watoto waje wasome, waseme waliwahi kuwepo viongozi wanaotaka tufike mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hali halisi iko hivyo. Shule hii inakuwa ya mwisho, lakini kitu kingine kinachochangia kikubwa ni imani za kishirikina, kwamba watu wanashindwa kujitokeza. Na nimekuja mara kadhaa kwenye mikutano nawaambia tuanze. Tulikuwa hatujatoa hata vijana wa chuo kikuu. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka mitatu tumepata vijana kama watatu wawili sasa wanakwenda chuo kikuu. Nimwambia nataka na hapa tupate vijana wengi wanaokwenda chuo kikuu ili kijiji chetu kibadilike. Kwa hiyo chanzo kikubwa inaonekana ni hayo. Sasa tumeanza na huyu wa mfano, ndio niliwaambia sasa halmashauri ya kijiji na nyinyi mrudi kwa sababu ni mtu wenu. Hayo ndio walioyajadili. Kwa hiyo wanachokiomba ni kibali chako kwamba mtulilie huyu atafute kijiji cha wachawi ili tuangalie, je, kuna wachawi wengine wanaendelea kuzaliwa.
Swala hili la imani potofu ni swala ambalo linaleta sana athari za kiusalama. Tumesikia masuala ya ramli chonganishi, namna ambavyo yanaleta shida kwenye jamii. Kwa hiyo imani hizi tukiziendekeza na tukazitumia vibaya zinaleta athari kubwa kwenye jamii. Niwaombe wazee kwenye kijiji hichi, bado tusichoke kuendelea kusema na wenzetu, kuendelea kusema nao ili hasira hii ambayo ipo kwenye jamii tuipooze. Sawa jamani? Mwenyekiti wa kijiji na serikali ya kijiji, naomba sana mjitahidi kuendelea kuipoza hasira ambayo iko kwa wananchi juu ya mzee huyu. Ndugu zangu, mimi kama mkuu wa wilaya, diwani wenu amekuwa akiniambia hii changamoto sana, na akihusisha na kufeli kwa wanafunzi. Mpaka darasa letu la 7 tumekuwa wa mwisho kihalmashauri. Hiyo ni aibu na ni vibaya kwa kijiji chetu, shule yetu kuwa ya mwisho, na kwa sababu ambazo hazieleweki. Ndugu zangu, niwaombe sana mkurugenzi kupitia afisa elimu kuwekeza nguvu ya ziada kwenye kijiji hichi, hasa kwenye swala la elimu, ikiwemo kutoa elimu kuhusu swala hili la kwamba watoto wasome tu, hakuna mtu anaweza kuwadhuru kwa njia ya uchawi kama pia watasoma kwa bidii, na tuwatambue wale ambao wanakwamisha watoto kusoma. Ndugu zangu wa Mtulingala, nimesema kuhusu mzee huyu ambaye ana jambo lake, lakini kwa sababu kijiji hichi kina matukio mengi ya ajabu, basi kijiji hichi kitakuwa chini ya uangalizi wa mshauri wa jeshi la akiba. Naomba usimame. Kijiji hichi kitakuwa chini ya uangalizi, atakuwa ni mlezi wa kijiji hichi. Kwa hiyo asubuhi, jioni atapata taarifa za kijiji hichi mpaka kijiji kitakapobadilika. Sawa jamani? Kwa sababu mpaka sasa tuna hali mbaya.